Kusema ukweli ni ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akienda agombee kiti peke yake, hizo kura ni za kuharibu, si kura za kushinda awe rais wa Kenya. Na ndivyo tunamuuliza arudi kwa hii Azimio la Umoja wa Kenya wote. Na hii kiti tuliambiwa jana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kama jamii la Wakamba tunasema hiyo ni kiti kinatufaa sana. Na kwa sababu yeye hakuwa anapatia huyu mtu kama yeye binafsi, alikuwa anasema jamii, kwa sababu kura ni za sisi, ndio sisi tutaenda tuweke kura pamoja. Huu mkutano umesema hiyo kiti ni ya sisi jamii, na tuko na watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, si yeye peke yake. Kwa hivyo tunasema hiyo kiti tupewe, kwa sababu tunataka viti kwa serikali, tunataka pia tuwe kwa hiyo meza ambayo mashauriano inafanywa ili tujue jamii itapata nini. Imesemekana vizuri hiyo programs zote na project zote tumesema hii tunahitaji, hii tunahitaji, hii tunahitaji, ili tuinue jamii la Wakamba. Tunahitaji maji, water, kiwu. Hii ndio Wakamba wanataka kwanza zaidi. Na tunasema si tuko hapo kwa Azimio la Umoja na hatutatoka hapo. Na kile kingine nilisikia na mimi imenipatia kunizunisha sana ni kusema ya kwamba condition nyingine ilikuwa imepeanwa ni ya kwamba wakiwa wanakuja ndani ya Azimio, na Azimio la Umoja means bringing everybody together, ni kusema condition ingine ni toa Governor Kivutha Kibwana, toa Ngilu, toa Mutua, toa Waita. Mi nauliza ni kiongozi kutoka wapi anaweza kusema watu watolewe?
Tulipoona mmoja wetu kiongozi alituacha, tukasema hapana, tutakutana sisi viongozi wa Ukambani ili tuseme tunataka kuingiwa ndani ya Azimio na hatutatoka hapo, kwa sababu tunataka kuwa kwa serikali ambao itakuja mwezi wa 8 tarehe 9 ambao inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Sisi tumekuwa nje ya serikali kuu, national government, kama jamii, kama nation ya Wakamba kwa miaka 10, na hata hii ingine miaka ya 2007 mpaka 2013 tulikuwa nusu nusu. Hata nilikuwa nimeuliza Martha Karua, nikipewa utakuwa na shida? Akasema sitakuwa na shida. Na wewe ukipewa sitakuwa na shida. Na mimi sina shida. Kiti imekuja kwa sisi wanawake. And I can say that. Na nilimwambia baba, me I'm very happy for the first time. Wanawake wako kwa hiyo meza. Na tutashikilia Martha kabisa kabisa vilivyo. You see the change in this country. Sasa tunataka kuwa ndani kabisa tukiwa complete. Hatutaki nusu, na tunataka tuanze kuhesabiwa saa hii. Hatutaki kuhesabiwa later. Na kwa hivyo tuliona jana na tulikuwa tunamngoja kiongozi wetu, kiongozi wa Wiper, kwa sababu tulianza na yeye tarehe 12 ya March. Tulikuwa hapo Kenyatta Conference Center na alikuwa akisema yeye ako kwa Azimio, tena akasema anataka iitwe Azimio Oka. Mheshimiwa ikaitwa, akapewa hiyo, akasema mara akasema mimi si hapana Oka, nimetoka Oka. Akaachwa na Mheshimiwa Gideon Moi. Pia Gideon ni hatujui kama ako Oka au KANU, lakini ikaendelea namna hiyo. Lakini siku hiyo tarehe 12 mwezi wa 3 tulienda Jacaranda, hapo Jacaranda, na kulikuwa watu wengi, sijaona watu wengi namna hiyo, maelfu na elfu elfu ya watu. Na yeye mwenyewe akasema, na msikie hii, akasema mimi, my brother Raila Amolo Odinga, I am going to support you For the third time, unconditionally, unconditionally. That was the word. Hakusema lakini nikusupport, nipatie hii na hii na hii, lakini tukaingia huko tukasema, unajua mimi niliingia huko nikasema tutakusupport unconditionally, lakini mimi nilisema niko na condition. Mimi niko na condition na nataka ichukuliwe hapa kwa maana sana. Mimi sitauliza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anipatie kiti kwa hiyo serikali yake. Kiti ile atatupatia kwanza ni ya watu wetu wa Ukambani wote. Hiyo kiti itakuwa ya Wakamba wote, lakini hatutaki kakiti kabila. Mimi nataka kiti ile atatupatia na uweke budget. Mile nimpatia condition ni watu wetu wa Ukambani, Makueni, Machakos, Kitui, ile tumesuffer 60 years sisi tupate independence ni maji. Iko mtu amesimama akauliza vyeo. Mumeuliza vyeo kweli? Umeuliza vyeo? Mimi sijauliza vyeo. Ndio nasema tunataka tuangaliwe kwa budget na pesa iwekwe kwa budget ili maji tukuletewe Ukambani. Na hii ingine Mheshimiwa Waita ameongea, number 1, tunataka pesa ya maji. Iko mtu amesimama akauliza vyeo. Mumeuliza vyeo kweli? Umeuliza vyeo? Mimi sijauliza vyeo. Ndio nasema tunataka tuangaliwe kwa budget na pesa iwekwe kwa budget ili maji tukuletewe Ukambani. Na hii ingine Mheshimiwa Waita ameongea, number 1, tunataka pesa ya maji. Number 2, tunataka pesa ya maji. Namba 3, tunataka pesa ya maji. Kindu cha mbele maji, kindu cha keli water, kindu cha katatu kivu. Ukiandika hiyo ni maji, ni water, ni kivu. Sijaona ukiandika, please Mr. Tuju. Andika on that. Ni water, ni maji, kivu. Akiongea hiyo kwa sisi, angoje kura. Na hiyo position nyingine ametupatia kwa sababu tena ingine, I'm very sorry to say this. I have been in government and I know the power of chief minister. You are the one in charge of the entire government, all the ministries, from water, from energy, from infrastructure, from who, you are the one in charge. If you are in charge of government, yako ni kupelekea president umwambie hii ndio tunataka. Unaweza kukataa hiyo position namna gani? Ukisema unataka hii ya deputy. Na pia mjue na hii useme ya kwamba hata mimi si mnajua nilifanya interview. Nilifanya interview ya hiyo position. Na tulisema yule atafaulu akipewa tutaingia ndani sisi to support. Hiyo panel tuliwaambia. Nao alikuwa mmoja wa wale tulienda for interview. Sikujua ni kwa nini alipewa akaambiwa ni mtu mwingine, alafu ye mwenyewe akasema sitaki. Ikiwa ni namna hiyo, na tulisema tutakuwa kwa hiyo meza, decision making table. Mheshimiwa Tuju, here we have professionals working in government, and I will bring the list of all our professionals in government who must also be considered for these positions. We are not just talking about politics where we are not having people. We are going to bring our people. Na hatutaki watu wetu wakiumia kwa serikali kwa sababu hata hakuna mtu watu wanaulizwa, "Who are you? Who are you? Who are you?" We also want those positions kwa watu wetu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kusema. Na ya mwisho, Tulikutana hapa leo tuseme from now on going forward hakuna mmoja atalala wetu. Pai umwe witu ukakoma kubika tudilive kibila. Tudilive kibila. Raila has been our friend. Wale hamjui sana sawa sawa. 2007 ndio mimi nilikuwa wa kwanza kuuza Raila Amolo Odinga Ukambani. Na nikasema huyu ndio kiongozi anaweza. 2013 Wakamba wote wakaingia kwa Raila Amolo Odinga. Wakasema ni kiongozi sawa, si hivyo? 2017 sisi sote tulikuwa ndani hapo. Sasa ni nani anasema Raila hawezi kawa rais wa Kenya? Jamhuri ya Kenya the fifth ni nani? Wakamba muko na shida? Na no yu mwambi mili na mwiye ni museo mwambi ombe anu na ndaigita itu mwile ndaigita nyuma ailitenyu. Ailitenyu. Ili isundi totonya umanyanesa. Mtonya umanyika no mundu umwe windisala ndindi. Isundi syenyu ni mwanenao. Indi nasiati. Nasiati. Baba ine rauyu. Yuba tuendete. Batuendete ni kuokoa nthi yitu. Ni kuokoa nation yitu itawa Mukamba. Ni mwitikila ni tuthi kuna wiosu. Mnakubali? Nitwetikilana. Ukatwenda twite andu ma ameombika interview kila mwana niendie ukulu ndo tuika bana no mokite. Mone tuinera tuyase ni tiuthi ku campaign kana ti wende. Tunaenda ku campaign na tukana campaign na issues zile tulipresent kwa Raila Amolo Odinga. Na sisi tunataka yeye atakuja ajionee mwenyewe. But watu wa KTN wameniuliza, wewe kama kiongozi kutoka Ukambani umewahi kupigia Kalonzo simu umwambie muongee na arudi kwa Azimio? Nilisema sijampigia na nikasema nitampigia, and I will do so. By the way, don't kumkunia. Wose simu akwa kaleko nekosa ndingu nimukune simu kwamba nina kwa mwanza nimukune simu. Nimukune oyu. Ndio mwati. Unajua nini? Two things. Biblia, hii mkasome Biblia. Yesu, iwe ini utani. Yesu aliacha kondoo 99 akatafuta moja ilikuwa imepotea. Kwa hivyo akiwa amepotea, tutampigia simu, akija tutakuwa na furaha. Tulipoteza Mutua. I didn't find joy in Mutua kuenda. Mimi nataka kila mtu.